Upande wa elimu kwa jamii, tuna programu ya kusambaza vipeperushi katika level ya mtaa, kata na mtaa au kijiji, ili vile vipeperushi visaidie kuwapa elimu wa wananchi. Pia baadaye tutakuja kufanya vikao vya kamati ya sensa ya kata, ili tuwape majukumu wale watendaji wa kata kuelimisha wananchi zaidi kwenye mambo ya sensa ya watu na makazi. Kwa wale ambao wasiojua kusoma na kuandika, tutapita na magari ya matangazo ili wapate kusikia, na pia kila redio zetu ya TV sio gani zinatangaza sensa. Pia kwa wale ambao wana shida ya alama nyakati zile wanaosoma alama za watakuwa na kila halmashauri tumechagua mlemavu mmoja ambaye anashiriki mafunzo ngazi ya sensa. Alishiriki mafunzo ngazi ya mkoa, na kuna walemavu ambao wako katika mafunzo ngazi ya tatu. Wale watatusaidia kwenda kuelimisha wenzao nini maana ya sensa na umuhimu wa sensa. Kwa wale wenzetu walemavu wanajua makundi maalum yako wapi, na watapata muda mzuri tu wa kwenda kuelimisha kabla ya zoezi la sensa lenyewe. Changamoto mpaka sasa hivi zote zinatatuliwa kwenye ngazi ya wilaya na mkoa. Wito wangu kwa jamii, wajitokeze kama rais wetu anavyotoa wito, wajitokeze. Hizi takwimu ni muhimu sana katika mpango wa maendeleo. Zinatusaidia serikali kupanga mipango ya maendeleo katika kipindi cha miaka 10 inayofuata. Kukosa kuhesabiwa, unatumia sehemu sio yako, unatumia sehemu ya wenzako. Pia natoa wito kwa wale ndugu zetu walemavu wasifichwe, watolewe majumbani ili serikali ipate kujua idadi ya walemavu katika kila level zote, kwa sababu takwimu zetu sasa hivi zitatoka katika level ya taifa, mkoa, wilaya, jimbo, kata, tarafa mpaka vitongoji. Kwa hiyo hizi takwimu ni muhimu sana sana katika mipango ya maendeleo katika level zote za utawala.